Recycle words. This issue of recycle words that William Ruto is going to fail, those are recycle munajirudia rudia.
Mganga wa serikali.
Anaenda kuanguka, anaenda kuanguka wapi? Nani alisema ataanguka? Ruto tumesema mara moja, na hiyo biashara tunataka tuimalize.
Kiitikio kwa kizungu.
Ruto, speed governor ni katiba. Speed governor peke yake ni katiba.
Watakuvunjia ndoo.
Miaka ni 10 express. Miaka ni 10 express, ila kuna ujanja. So kwa hivyo mambo nashinda tu hapa ni kama shairi, ni kama ngonjera kila wakati. Ruto ataanguka, Ruto 2027, we will not repeat it. We will not repeat it. Ruto, mambo ya kujirudia ati Ruto anaenda kuanguka, hakuna. Ruto anaenda miaka 10 express. Katiba ndio speed governor. So nikimalizia hapo,
Patia watu hiyo.
nikimalizia hapo,
Ama utapigwa na hiyo ndoo.
in one minute, nikimalizia hapo,
Isa, order.
Order, order. Sasa ngoja.
Hakuna hiyo kiti.
Wait. Haya, now the order is order. The house is in order.
Kwani nanunua mandazi bwana kama niko haya. Haya, I was saying this way. Mambo ya kurecycle maneno hapa tuachane nayo. Tumeshasema Ruto ni miaka 10 express. Katiba ndio speed governor. Akimaliza miaka 10, katiba ndiyo itamwambia sasa, ndugu, umefika kikomo. Mambo ingine wewe unakapo unajirudia rudia ni kama sijui nini, ati Ruto sijui ataanguka. Hiyo ni yako, weka kwa mfuko. Hiyo ni yako. Nikirudi kwa mambo ya gender based violence. Gender based violence mimi ninaipinga sana. Domestic violence ninaipinga sana. Lakini isikuwe leeway ya mzungu kuja kurearrange African society. Mambo ya kusema ati sisi tunakatwa makende, hakuna. Hakuna vitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mambo ya kusema tunaenda tukukata sisi wanaume makende. Ati sasa ati mkikosana kidogo na bibi yako ati wanapeleka mswada kwa bunge, ati wanalada watu makende. Hakuna vitu kama hiyo. Sisi tunakataa kabisa. Nimetumia lugha mbaya stima la Mr. Speaker, lakini inabidi niongee kidogo. Mambo ya kusema ati sasa mzungu atumie leeway ya kufanya African rearrangement, ati sasa watu tukatwe hii ikae chini, hiyo ni moja wapo ya ajenda ya LGBTQ kuhakikisha sisi hatuzai, ili ati mwanaume kwa mwanaume pamoja, mwanamke kwa mwanamke pamoja. Wameona hii haiwezi, ati sasa walete makasi wakati hiyo kitu yetu haiwezekani. Sisi wenyewe mambo ya wanawake wetu hawa, kama ni gender based violence, femicide, FGM, nini domestic violence, sisi wenyewe tutaihandle amicably na tuimalize vizuri, Mr. Speaker.
Mganga wa serikali. The government.